Amekuja kutubadilishia asili kutoka kwenye ile asili ya dhambi akatuletea asili mpya ya uzao wa Mungu ndani yetu pap. Alafu tukawa tunayo asili mpya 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 ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa kuanzia hapo sisi ingawa tumezaliwa kwa mwili, lakini sisi wenyewe sasa asili yetu ni ile mpya ya roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo nikuonyeshe kitu fulani kwenye haya maandiko utakipata tu vizuri. Nilikuwa nimeuliza swali mahali baada ya somo la mambo ya siku za mwisho Dodoma huko. Baada ya hilo somo mtu akasema jamani, kuachwa kuna tisha sana. Akasema kuachwa kuna tisha sana, mjitahidi muda mwingine mkiweza huo unatubu hata mchana, huo unatubu hata jioni. Sasa mimi nikauliza swali, kwa mfano una ratiba ya kutubu saa 12 jioni na kweli kuna mtu amekukosea kwa ofisini ukamjibu vibaya, au mke wako amekukwaza jambo, sasa wewe ratiba yako unakusudia ukifika saa 12 ndio ukatubu. Bahati imetokea, bahati ya kutokea saa 11 hapo na robo robo hapo parapanda kalia. Yaani ratiba yako kutubu ni saa 12 jioni, si ndio? Hapo parapanda imepiga hapo katikati kwenye saa 11 na madakika. Kwa hiyo je, huyu mtoto wa Mungu ambaye ametoka kukwazwa ofisini na ameudhiwa kweli kweli, mtu amembunia maneno ya uongo, anaenda kwa bosi, anakuja kukuta bosi anamwambia umefanya haya na haya, na anajua hajafanya, amechukizwa huko ofisini, amechukizwa. Nikasema kwa hiyo huyu mpendwa aliyechukizwa huko ofisini kwake akakwazika, makwazo dhambi sio dhambi? Luka 17:1-2, si ndio? Anayekwazika naye kukwazika ni dhambi. Akwazae na akwazikae wote ni ole, si ndio? Sasa huyu aliyekwazwa na mtu ofisini na huenda hata aliyemchongea hata hayupo, hajapata hata nafasi ya kumpigia simu, labda watengeneze, anasema labda kesho nikikutana naye ndio itabidi tuongee vizuri. Kweli ameniambia mimi kwa bosi nimeiba fedha za afu yeye saa 11 hapo parapanda imelia. Akasema kwa hiyo huyu aliyekwazwa ofisini au na ndio kwamba anaachwa kwa sababu hiyo. Alafu nikauliza je, maana tunajua watu wanapozaliwa ni kama wanakuwa watoto wachanga. Petro wa kwanza 2:2 anasema nanyi kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwayo mpate kukulia wokovu. Kumbe mtu anaweza kawa mwezi wa wiki ya kwanza aliyookokaga, mwezi ule wa kwanza aliyookokaga, bado akawa mambo mengi hajayajua. Si mnaelewa eh? Au nyinyi mlipookoka ni vitu vyote vikawa automatic hapo hapo, yote mmeshayaweza, mmeshayajua. Ilikuwa hivyo kwenu? Watu wa Mungu, tunaelewana? Kwenu ilikuwa hivyo kwamba hiyo hiyo wiki iliyojua ushaweza kila kitu, ushajua kila kitu, unanena kwa lugha masaa 9, unaweza kufunga na kuomba siku 3, vyote vyote. Kuna mambo mengi kwa bado unajikwaa kwa watu, si ndio? Mengine mpaka wapendwa wenzako, waongofu, wale ambao ni wakomavu kiroho wanakusaidia kama mpendwa, hiki wapo watu fanyagi hiki. Tunaelewana eh? Si ndio eh? Mnaonaje watoto? Mkikaaga hapa na watoto mnakaaga kwa amani? Watoto wadogo. Ndani ya kambi amepiga makelele. Nabii mwambie usifanyiki. Yaani watoto ndani ya masaa mangapi mmewakataza vitu vingi sana, dakika mbili peni unaoandikia ameshachukua anaitobelea mara ndipo walipotoka kuokoka. Yaani wanakuwa bado hivyo mengi mengi. Nikasema je, wale wanaookoka mwezi ule kabla na Yesu kurudi ule na ile wiki na wenyewe kwa sababu bado watakuwa wana vidududu vya utoto utoto, makosa na nini. Nikasema Yesu anawaacha kwa sababu hiyo au atawapa ofa sasa kwa sababu bado na mtoto mchanga, ingawa mtoto kuvuta sigara kule. Wewe mtoto mchanga. Tunaonaje mambo hayo? Eti watapata ofa ya kwenda au atasema ingawa nimeokoka wiki hii tu bado nimekuona unasema uongo pale nyumbani. Mnaonaje? Haya, ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Sasa muamini anapozaliwa katika familia ya Mungu anakuwa anazaliwa kwenye hiyo asili mpya. Asili yake ndio mpya. Nitatoa nafasi ya maswali. Kwa hiyo asili yake ndio mpya. Sasa hiyo asili yake mpya hiyo Hiyo asili mpya anayoipokea ni asili ambayo imekwisha kuhesabiwa haki. Hiyo asili sio hiyo asili ambayo analetewa, hiyo asili yenyewe. Hayo mambo niliyazungumza jana nilipotaja tu muamini. Nikataja ukisikia neno muamini maana yake ni aliyeokoka, aliyezaliwa mara pili, aliyehesabiwa haki, aliyetakaswa, aliyeoshwa, aliye vyote unavyovijua ni mrithi na anayerithi pamoja kigezo chake kabla hata hajaanza kujifunza. Mambo mengi ya Agano la Kale yalitokea kama picha. Yalikuwa ni parables, yalikuwa ni images, yalikuwa ni kama yalikuwa kwenye mfumo wa picha. Jamani tunaelewana eh? Kwenye mfumo wa picha. Wewe unaona mastori mengi kule, lakini yalikuwa ni picha ya kitu cha baadaye. Warumi sura ya 9 anawazungumzia watoto wawili kwamba wale watoto wawili Esau na Yakobo. Esau na Yakobo tangu wako tumboni Mungu yeye achaguae amekwisha kusema mkubwa atamtumikia mdogo. Nakumbuka eh? Sasa kwenye Warumi sura ya 9 anafafanua kwamba kabla wale watoto hawajaweza kusema baba, mama, Mungu alishasema Yakobo nampenda bali Esau nimemchukia. Hata kuongea hawezi. Ametumia vigezo gani? Jamani mnanielewa? Yalikuwa anayaportray kama picha ya watu ambao Mungu anachagua kwa uchaguzi wake yeye mwenyewe mwenye kuchagua, atapochagua jamii ya kuwahesabia haki ambao Daudi kwenye Zaburi ya 32:1 alizungumza kinabii kwamba heri mtu yule ambaye Mungu hivi naye amhesabii dhambi, heri mtu ambaye dhambi zake alikuwa anaongea kwa unabii tu. Sasa ukijua ule ni unabii, uje usome kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 7 na 8. Kwa hiyo Mungu kwa nini amefanya uchaguzi? Watu hata hawajaanza, maana ingekuwa angalau wamepata kaumri umri, ungesema labda Mungu ameona kaka Esau kuna matusi matusi sana mdomoni, maneno maneno machafu. Hawajaweza hata kuongea. Mungu ameshasema huyu nampenda, huyu hapa namchukia. Jamani mnanielewa? Ikiwa ni lugha ya picha tu ya jamii ambayo Mungu anachagua mwenyewe. Warumi 8:29. Wale aliowajua tangu asili, mnakumbuka eh? Hebu kwanza tusome mambo matamu hayo. Warumi 8:29. Anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wale mliokuwepo jana niliwaambieni kwamba Yesu sio mwana pekee wa Mungu. Mnakumbuka eh? Yesu alikuwa mwana pekee wa Mungu kabla hajafa. Baada ya kufa yeye ni first born. Hapa anasema akamchagua Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Neno ndugu hapa anazungumzia ndugu ya brothers and sisters. Tunaelewana eh? Ehe. Akamfanya Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili au akawaita. Na wale aliowaita au akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Mnaona mambo ambayo yamefanywa kwa waamini. Haleluya. Haya mambo yote unayasoma kwenye hii mistari yanamhusu mtu mmoja aliyefanywa kuwa kaka mdogo wa Yesu. Aliyefanywa hivyo ni mtu aliyeiamini Injili. Jamani tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapo ni swala la asili. Asili. Mtu mwenye asili mpya anayezungumzia hii akifanya madudududu hapo. Akifanya madudududu hapo. Abadilishwe kwamba yeye kwanza yeye wewe umeweza kupigana mlokole umeokoka wiki mwezi uliopita tumefanya mkutano umeokoka na leo umegombana ofisini umemkunja mtu kabisa ageuze kwa tena sio mtoto wa Mungu. Atahesabika kwamba ni mtoto tu lichanga. Alijui neno la haki. Sasa haina maana akae na mauchanga yake hayo. Ndio maana kuna uhitaji kama hivi na mchungaji anaandaa kama semina. Lengo watu watoke kwenye ule uchanga wa kila saa wanafanya mambo ambayo inabidi, yani watoto wanafanya mambo mengi ya kukatazwa. Ana kitu ambacho sio cha kufanya anaenda kukijaribisha. Siku zote ni ambembei kwenye TV. Mtoto kwenye TV flat screen ipo ukutani, anawaza hivi hapa siwezi kubembea kweli hapa. Unaona? Mkimkuta mtamwangalia tu mtasema anabembea kwenye TV. Mtamwangalia hivyo. Ndivyo milokole ambayo kwa sababu bado wako kwenye ule uchanga, wako kwenye level ya infancy. Yaani leo hiyo amegombana mtu ofisini, kesho Nike, kesho kutwa Nike. Huyu mtu anapaswa atoke kwenye, ndio maana maagizo makubwa, kuweni. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana jamani eh? Lakini ukweli ambao wengi hawaupendi, huyu ambaye ameiamini Injili akazaliwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kukosea kwake hakumbadilishi hivi asili kwamba yeye alikuwa mwanadamu sasa ni nyani. Anabaki kuwa bado ni mtoto wa Mungu. Huo ndio usahihi wenyewe wa Injili.
Tunaelewana eh? Ili silisemi nikutie moyo uendelee na mambo mabaya. Ili hata kama kuna wakati ulitembea consciousness ikawa polluted, ikawa corrupted kiasi cha kuamini mimi Mungu ameniachaga mimi. Ukawa unaamini amini uko huko tu mwenyewe. Hii inakupa kama uliamini Injili, kazi ya Yesu ilikuwa ni serious business, usiichukulie poa. Tunaelewana eh? Mtu ukiweza kuiamini ule muda ambao unajisikia kama umeachwa achwa, tembea kifua mbele, sema mimi ni mtoto wa Mungu, ndani yangu yuko Mungu, mimi ni hekalu. Ukiakili tu hayo unagunduaga hata hujaiji kuachwa na Mungu. Shida umekaa kwenye vitu ambavyo sio kweli ya Injili. Jamani, mmenielewa? Mimi kwa kujua kwamba hata ingetokea nimekosea, sifutiwe identity kama mtoto wa Mungu. Haijaniambia kwamba sasa ngoja mimi nianze kunywa na mabia hapa nigonge masafari laga. Mimi ninaendelea kukua kwenye asili yangu. Ninapoendelea kukua kwenye asili yangu ndo najigundua ingawa kama mwana ningekosea pale, baba yangu ni katikati mikono, lakini bado sifanyi. Nimekuwa. Jamani, mnanielewa eh? Nimefanyaje? Nimekuwa. Kwa hiyo this is the call ya kila mtu kuhakikisha unakuwa. Jamani, tunaelewana? Lakini hiyo asili inayoizungumzia, hiyo asili kama mtu anaikubali labda haikatai Injili na kile kinachoandikwa kwenye Warumi, kwenye Waebrania 6:4 kwamba watu wale waliokwisha kuonja nguvu za zamani zijazo wakalionja na neno zuri la Mungu, wakianguka baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya hata watubu. Unajua watu wanapenda kulitumia hilo, si ndio? Wanaamini mtu aliyeokoka kama amerudi tena ameenda kushiriki tena kuingia hadi club kwamba ile andiko linazungumzia swala rejecting the gospel. Kama akifia akaweza, ndio tafsiri yake. Shida ni kwamba watu wanasoma bila kusoma muktadha. Yaani anaanza kusoma mstari wa 4 na wa 6, hajaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, na hajausoma wa 7 na kuendelea mpaka mwisho ili aone kinazungumzwa nini hapa. Inazungumzwa swala la kuikataa Injili. Kuna mtu anasema hewe, mtu haya wale ambao bahati mbaya tumewaita wainjilisti bila kujua kwamba uinjilisti sio tafsiri yake. Mtu anasoma Waebrania 10:26. Kama tukifanya dhambi kwa kusudi hakuna, kama kuna mlokole umefanya dhambi kwa kusudi wewe usamehewi tena. Sio tafsiri ya hilo andiko. Makosa anayofanya mtu amesoma mstari wa 26. Ni kweli kabisa Waebrania 10:26 inasema tukifanya dhambi kwa kusudi haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi hiyo. Lakini huo mstari hazungumzii waamini. Ukisoma tu mstari wa chini kwa 27 anazungumzia wanaoipinga Injili. Kwa hiyo makosa ni yale yale ya kunyofoa kama mstari bila muktadha. Unakanyofoa hivi, unakaa nako, unalipuka nako na unaona mpaka mradi watu wamelia wamepita mbele wengi kutubu ndio unaamini sasa hapo ndio unajua, lakini kumbe kitu tofauti kabisa na ukweli wenyewe. Jamani, tumeelewa kuhusiana na asili. Mimi hivi leo nilipo, niwe nimelala 444, nimefanyaje, wanitupe popote pale kwenye nchi hakutahitajika. Yaani hata nini sehemu hakunaga dini kabisa. Asili ya Mungu ndio imewekwa huku ndani. Kosa lilifanya Adamu, akatuleta tuwe na asili la dhambi la kimwili. Yesu akaja akaleta akatufanya tuje kuwa na asili. Ile asili ya Adamu haikuondolewa na chochote. Yaani vurugu nyingi za Agano la Kale. Leo hii nyinyi ni hamjajua tu jamani. Watoto walipata taabu. Yaani hekaluni huko mvurumai ya mang'ombe na mambuzi na mabeberu na manini. Shida kwa kweli na kwa sababu mnaenda kula nyama choma. Hamjafanya kazi ya kuwateketeza ng'ombe hadi wabaki majivu. Kwa hiyo mnaweza mkawa mjajua mziki wake ulivyo mzito. Pata picha, wanakuja Wayahudi wengi, ng'ombe wao inabidi ng'ombe wote. Ng'ombe inabidi mwachome, sio wawe nyama choma, wabakie majivu. Unaposema this is the burnt offering, sadaka kuteketezwa, au uchome upate nyama choma, unachoma ibakie majivu. Huo ndo mchakato mwingi unasumbua. Hiyo walikuwa wanajaribu kuhangaika na ile asili ya kwanza ya Adamu. Mnanielewa jamani? Katika kuhangaika na ile asili ya dhambi walifanya vurugu nyingi. Kuna muda mwingine dhambi walikuwa wanazisusia kwa mbuzi. Yaani kuhani anazama madhambi yenu yote. Alafu akishachukua madhambi anamwekea mikono nani? Mbuzi. Alafu anaenda na mbuzi jangwani huko wanampotezea huko apotee na madhambi. Yaani wanahangaika na ile asili. Akaja Yesu sasa, sio kwa hayo madamdamu na mang'ombe na manini, Waebrania 14, hayo yote hayakuwezaga kuondoa. Akaja Yesu Kristo akamwaga damu yake, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Alafu kwa hiyo damu ya Yesu tumepata ukombozi, ambao huo ukombozi ni msamaha wa dhambi. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa?
Ukikaa kaa kama mtu ambaye amekombolewa, amesamehewa. Ni mafundisho tu yenye makosa ndio yanakufanya kila ukitaka kwenda mbele za Mungu unajiona ni muovu, umekataliwa na Mungu, sio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo utaanza kulia, utajigaragaza, utafanyaje, utafanyaje, na unaamini ndio mwenyewe, unaamini umemgusa moyo wa Mungu sana. Moyo wa Mungu haukuwahi kuguswa na vilio vyovyote. Moyo wa Mungu uliguswa na damu ya Yesu isiyo na hatia ya mtoto wake. Hiyo ikamzalia kuwa na watoto wengine, akafanywa yeye afu awe mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Ili uwe umempendeza Mungu, staili pekee ya kumpendeza Mungu ni kwa njia tu ya Yesu Kristo. Yaani staili nyingine zote mnazotaka kuzifanya leo zilifanywa na Wayahudi, hazikuweza kuwakamilisha. Wao karibia waabudu wanaweza kukamilishwa tu kama wanaenda kwa Mungu, ila kwa njia ya Yesu. Jamani, tunaelewana jamani? Watu wa Mungu tunaelewana? Kwa hiyo mimi natembea ninayo asili mpya. Hilo ndio la maana. Nina asili mpya. Asili mpya ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa kuna kitu hakieleweki sana, nitakigusa kidogo lakini nitakiacha ili msichanganyikiwe. Kuna vitu vingine ili kuvielewa inabidi wewe umepata the world teaching, the world doctrine ikoje. Kwa hiyo nitagusa. Lakini ukisoma kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, sijui nisome hii. Hapa mwanafunzi wa Yesu anaitwa Nikodemo. Nikodemo amemfuata Yesu kwa siri. Nasoma mstari wa 5 na wa 6. Yesu akajibu amini amini, akajibu amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa ngapi huo? Wa 5 eh? Aya, wa 6, naomba nisome wa 6. Unasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, alafu kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Naomba hapo hapo nikuunganishie na Tito, andika Tito 3:5. Nasoma Tito 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. Anataja hapa renewal and rebirth, kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Yesu anamwambia Nicodemus, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu, kuingia ufalme wa Mungu. Hapo ndo mambo hayo unayozungumzia, mambo ya kufanya exegesis ya maandiko. Unajua hilo andiko alizungumzia ubatizo. Ingawa wa Pentecoste tunalitumia hilo andiko kwenye ubatizo, lakini hilo andiko alizungumzia ubatizo. Anaposema mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji hawezi, azungumzii ubatizo. Tafsiri yake anaizungumzia hapo hapo chini kwamba kwa maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yaani maandiko hayo unayoona kwenye Biblia, usije ukasoma mstari mmoja ukaignore ya juu ukaignore ya chini. Walioandika hata mistari yenyewe hawakuweka sasa. Mnajua hicho kitu? Agano la Kale, empire wa Kiyunani mwaka 250 kabla ya Kristo BC ndo aliingiza sura na mistari kwenye hivi vitabu 39 vya Agano la Kale. Ili Agano Jipya walioandika hawakuwahi kuweka mstari wala sura. Tunaelewana eh? Sura zimekuja kuwekwa mwaka 1227. Papa wa Kirumi ndo aliingiza sura kurahisisha usomaji. Tunaelewana jamani? Alafu na hiyo mistari mistari kuigawanya hivyo imekuja kuingizwa mwaka 1551 na mtu anaitwa Robert Estienne ndio alikuja kuingiza mistari kurahisisha. Kwa hiyo sije ukawa unasoma ukadhani alipokuwa anaandika Luka ndio anapanga kamoja, anapanga kambili, anapanga katatu. Kwa hiyo ukisoma usisome hivi una ignore mingine. Ufafanuzi wa mstari wa 7 unakuta kumbe uko kwenye wa 8 na wa 9 na wa 10. Jamani mnanielewa? Hayo nitayafundisha siku nyingine, inaitwa biblical exegesis. Namna ya kufanya exegesis ya maandiko ili usitunge fundisho lenye uongo uongo. Jamani tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Anafafanusha. Anasema kwa maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Soma tu hayo maandiko in context utaelewa. Ingawa sasa hivi najua wengine wameshtuka, maana unaweza kanimisquote hapa kafikiri nasema watu wasibatizwe.
Don't misquote me. Tunaelewana eh? Ila nazungumza hilo andiko hapo, maandiko ya kubatizwa tunayo mengi tu bwana. Tunaja kutafutiza. Andiko hapo the Great Commission. Nilipenda sana mzungu mmoja akatuambia Mungu ametoa agizo kuu na tamko kuu. Akasema agizo kuu lipo Mwanzo, akasema tamko kuu liko Mwanzo 2:24. La mwanaume atamua hivyo mtu, yani mwanaume atamua ataacha wazazi wake, akasema tamko kuu ni watu kwenda kuoa. Kwa hiyo msikae tu amuoe na kuolewa. Hapo akasema agizo kuu. Jamani tunaliona agizo kuu. Tukitaka maandiko ya kuhusu kuhubiri injili, kuhusu watu kubatizwa, yako mengi, ila andiko hili in context alizungumziwa tu kubatizwa na limefafanuliwa vizuri. Okay, niwaulize swali kwa ufupi. Wangapi wenu hapa mliamua kufanya maamuzi ya kuiamini Injili, mkaongoza sala toba, mkakiri, nini, mkafanya mwaka huu, labda mkabatizwa hata miezi mingine minne, mitano, sita mbele? Wangapi hapa mlifanya ya jinsi hiyo? Au wote siku mlizokata shauri siku hizo mkabatizwa siku hiyo haraka haraka, wakawa ndani ya dakika 5? Wangapi ilichukua miezi mitatu, minne, mitano? Nani ilizidi mwaka mmoja tangu alipofanya maamuzi na kupata nafasi ya kubatizwa? Nani ilizidi mwaka ikafika hata mwaka mmoja? Haya, mimi ni mmoja wapo. Nimemkimbilia Yesu mwaka 2004, alafu kubatizwa nimeenda kubatizwa kwenye kambi la Pasaka la Kasfeta Bagamoyo, kwa nimeenda kubatizwa baharini mwaka 2005. Hapa huu mwaka wote nina kiu, ninaenda kanisani nasema maji hayajatoka hii wiki. Kwa hiyo unaona kisima cha ubatizo kipo kikao. Mwenzao natoka huko nina kiu, maana nilikuwa nikikaa nasema labda kama kuna kitu kinapungua, hapana. Maana huku naona mimi siku nilokata shauri ndio siku nilojazwa Roho Mtakatifu. Yaani nimenena, nguvu zile zimekuja, nilinena kwa lugha, vidole kama vimekamatwa na ganzi, zile herufi za ri ri ta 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 zikawa zinaanza kuja maneno. Unajua hata mtoto unamwambia sema A, A, sema B, sema C, A. Ikifika baada ya muda tunahama kutoka kwenye herufi tunahamia kwenye silabi. Sasa kwenye silabi tunaanza kumuundia K, D. Akiunda hivi K, K. Masilabi akiyaunganisha, unajua mnaenda baada ya muda mwalimu akiingia darasani anajua mmeshakuwa, anaandika tunga sentence. Ameshahama kwenye mambo ya herufi, amehama kwenye mambo ya silabi, amekuja kuandika tunga kwa kutumia maneno yafuatayo, tunga sentence 5. Kwa hiyo unaweza kwenye kunena ukaanza na matititi ratatata ratete, baada ya muda inakuja lugha kabisa unaiongea vizuri. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi siku nilokata shauri, siku niliyoamini ndio siku nijazwa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo. Na nilikuwa hata kusema tuombe sadaka inanijia, naanza tena kunena kwa lugha. Hiyo siku nilitembea kwa mguu kutoka Mikocheni mpaka Mwenge, wanaofahamu Dar es Salaam. Nasikia raha kunena kwa lugha kwa sababu sijapanda magari na kanisa lina magari ya bure, lakini natembea barabarani nasikia raha, nikaanza rana shatara bako. Inakuja nini kamata? Ina yani kale ka utamu, sio kaka hapo hujaiki kupata experience ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana eh? Tamu kweli kweli, hailinganishwi na chakula chochote hapa duniani. Nikawa na enjoy kunena kwa lugha mpaka imani iliongezeka. Yaani imani iliongezeka. Nikasema nataka niokote hela. Sisema kuweka imani za kuokota hela jamani. I said nimeangalia macho yangu hivi chini ya barabara nimesii conductor amezidondosha. Lakini imani imeongezeka. Najisikia kama nikutane na mgonjwa mdogo anayetembelea magongo ni mnyang'anye anayetembelea wheelchair yani imani imeongezeka hapo hapo. Nyinyi kautamka unafikiri kitu kidogo, yani roho ya Mungu. Agano Jipya anatumia neno roho ya Mungu, lakini kiagano roho ya Mungu bado ni roho ya Mungu. Roho Mtakatifu bado ni roho ya Mungu. Alafu anakuja kukaa kwako. Mna share. Mna share nini? Mna share roho moja na Mungu. Unafikiri ni mchezo? Haleluya. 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 Okay, lakini pamoja na kuamini na kujazwa roho, na nikaanza kuzunguka mitaani kushuhudia na ubiri nafanya nini, lakini nikakumbuka kumbe bado sijabatizwa. Nimehangaikia wewe kila nikifuatilia nasema yule mtu ambaye amesetiwa na mchungaji kufanya mafundisho huu mwezi amesafiri, amewasindikiza. Yani mwaka wote ukaisha mpaka mwakani mwingine yake. Sasa swali langu ni hili, maana wengi mmenyosha mikono kwamba mlipoamini amkubatizwa popo pa pa pa, wengine mmekaa miezi 6, wengine 9. Sasa swali langu, kwenye hii miezi ambayo ulikuwa bado ulikuwa sio mtoto wa Mungu? Eti kwa hii miezi ulikuwa unaendelea kufight kutafuta mafundisho na mchungaji, huu muda wote ulikuwa sio mtoto wa Mungu? Jamani tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kama umejiliwa na Roho Mtakatifu, amekuzaa upya. Amekuzaa upya, unakuwa umeshapokea identity, umepokea ile status ya kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba huyu mwamini akisha Haya, anapaswa aanze kujifunza tu kweli ya Mungu ili aweze kuanza kutoa mazuri yaliyo ndani yake. Lile tunda la Roho lianze kujibu, maana tayari liko superimposed. Muda anapozaliwa tunda la Roho lenye yale tuliyoyataja linakuwa limekuwa superimposed, liko ndani yake tayari. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Haleluya. Sawa. Kwenye hicho hicho kipengele ambacho umeandika cha kilichotokea kwa kufa, kufufuka, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Kumbe nimetaja jambo moja mawili eh? Nilitaja la kwanza, okay, labda sikuliweka vizuri. La kwanza ni lile la Adamu kwamba alikosea, lakini ikabidi aje Adamu wa pili, si ndio eh? Ehe, aje Adamu wa pili kuweka sawa. Aya, jingine andika lililotokea jingine. Kwa hiyo kama uliweka mawili basi weka tatu, kama uliweka moja weka mbili. Yesu alipolipa gharama ya makosa ya Adamu, walifaidika wote wenye haki tangu enzi za mababa. Kuna kile kipindi tunakiita patriarchal age, au anakitaja jina jingine antediluvian era. Kipindi chote cha mababa wakina Nuhu, akina Ibrahim, sio akina nani, akina Lutu. Mauti ya Yesu, Yesu alipoenda kulipa gharama, alipolipa gharama, beneficiaries, wanufaika wa gharama ambazo Yesu amezilipia walikuwa ni watu wenye haki wote tangu enzi za mababa wote, enzi za Torati wote, wote, kwa maana ya wote. Tunaelewana jamani eh? Aya, naomba sasa mnisikilize tena hapa. Mwanzoni niliongea kitu kikawachanganya watu kwamba hata Daudi hakuwahi kuwa mtoto wa Mungu, si ndio eh? Kwa nini hakuwahi kuwa mtoto wa Mungu? Ili watu wawe watoto wa Mungu, awawe watoto wa Mungu kwa kufanya jambo lolote zuri, walikuwa watoto wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Tumeelewana eh? Na hakuna mtu ambaye angeweza kuzaliwa mara ya pili nje na utaratibu uliopo kwenye Agano Jipya. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo Nuhu msome kama na mambo yake yote amepata neema. Agano Jipya limemuita Nuhu ni mhubiri, mjumbe wa haki, the preacher of righteousness. Pamoja na yote hayo, Nuhu hakuwahi kuwa mtoto wa Mungu. Sasa Yesu alipolipa gharama ile kwa kufa kwake, tunaona jamani, alipolipa gharama kwa kufa, wanufaika wa hizo gharama ambazo Yesu amezilipa walikuwa ni wenye haki wote. Wawe waliishi kwenye tunaziita dispensation. Kama waliishi kwenye kipindi cha kina Nuhu, cha kina nani, kama walikuja kuishi enzi za Torati, wanajitahidi kutunza na Sabato, wanasoma hapo, wanajitahidi na kuacha na vyakula. Wote wale wenye haki wote. Na nawaita wenye haki sio sisi, sisi haki yetu imetokana na Mungu mwenyewe kuchagua. Maana mnanielewa? Nimgeelewa alichokifanya Yesu jamani, huyu Yesu tungempenda. Wengine haki walipata kwa juhudi zao wao wenyewe, yani kwa juhudi zao wenyewe ili waitwe wenye haki. Sisi tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Ndio kinachoongelewa kwenye hiyo Warumi sura ya 5 anza mstari wa kwanza. Yaani bure kwa njia ya imani. Hiyo sura ya 5 yote pale juu ameandika kabisa justification by faith. Imani, kuhesabiwa haki kwa njia ya nini? Yaani maana yake unaamini tu alichokifanya Yesu, unaitwa ni mwenye haki wa Mungu. Wakorintho wa pili 5:21. Mungu akamfanya yeye asiyejua dhambi. Yesu hata dhambi yenyewe hajui, ila akamfanya asiyejua dhambi kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Yaani Yesu akafanya kuwa dhambi, sio mwenye dhambi. Yesu ndo akafanya yeye awe dhambi. Alafu sisi ambao ndo wa dhambi wenyewe tukafanya kuwa ndo haki ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo haki yetu sisi utapoona hapa tupo, msione msidhani siku zote nafundisha somo hilo. Ukikuta nahimiza maombi mimi mpaka ule lala usiku wote bila kuamka, unaweza kujiona kama vile sio umekuwa mtoto wa shetani. Huo muda ndio nahimiza mambo mengine ya juhudi. Ila kwenye masuala haya hamna unachoweza kukifanya ili uwe mwenye haki wa Mungu, hakuna, ila ni kuamini alichokifanya Yesu. Unapoamini hapo hapo, na kuna taji nyingi. Taji ya haki unapewa tu kila muamini.
Labda kama kuna taji ya uaminifu, si taji hizo zingine hizo zinaweza zikategemeana na ulifanyaje, ulipambanaje kwenye kazi ya Mungu, injili, ulipambanaje lakini swala la kuwa mwenye haki wa Mungu, huna jambo lolote unaweza kufanya kwa bidii yako, halipo. Najua anaongea na kaka walokole hapa, kuna wakaka walokole ni yani watakatifu, anaona hata kusalimia wasiokoka kama atajinadisi hivi. Unajua wewe ukaa na mtu hadi muda anaangalia taarifa ya habari TBC bado ananena kwa lugha, unaona tu yaani hadi taarifa ya habari bado anaendelea kunena kwa lugha. Sasa fanya hayo mavurugu yote, hamna chochote unachoweza kukifanya. Funga kavu siku 7. Nimepata habari hivi karibuni, si mmemsikia yule alikuwa anataka kufunga siku ngapi? Siku ya 8 amekufa. Siku 40 amekufa siku ya 8. Sasa angemaliza kweli zote 40, hajasaidia chochote kupata haki ya Mungu. Haki ya Mungu ya kufanya uwe ni mwenye haki, the righteous one. Hiyo ni haki unaipata tu kwa kuamini kazi ambayo Yesu ameimaliza. Wengi kwa sababu hicho kitu cha bure hawapendi. Unajua Kwa sababu ni kitu cha bure hawapendi. Watu wameshaambiwa, wameshafuata falsafa za kidunia. No, no free lunch. Hakuna kitu cha bure jamani. Unajua watu wameshazoeshwa hivyo. Sasa huku kwa Yesu kuna biashara ya kupewa bure. Nilikuwa nasoma Isaya nikacheka sana. Anasema njooni mnunue, lakini anasema bila fedha. Hii sijui ni free market sijui ya nchi gani. Haleluya. Hiki ninachokisoma hapa, huu wito aliutoa Yesu pia. Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza anasema hivi, aya, kila aonaye kiu ni njoni majini. Naye asiye na fedha. Sikieni sasa hapa jamani. Huku kwa Yesu, ndio maana tukija huku kwa Yesu huku, status zetu za kimwili tuziache pale mlangoni. Tunaelewana? Tukiwa hapa hivi, sisi ni wenye haki wa. Kwa hiyo mwenye kaduka kadogo hapo Kigamboni, mwenye biashara kubwa Kariakoo Dar es Salaam, msomi profesa wa chuo, wote mkiwa hapa hivi mna status moja tu kule rohoni. Maana kule rohoni watu hawatambulii kwa status zao za kimwili. Wakorintho wa pili 5:16 anasema tangu sasa hatumtambui mtu kwa jinsi ya mwilini. Yaani ukienda mbele za watu usianze kutaja taja, unajua mimi nilipokuwa namaliza PhD yangu pale London, hayo hayanaga kazi kwenye mwili wa Kristo. Hayo mengine ni umekirimiwa wewe upate ugali, utusupport na hela ya kununua speaker na nini, lakini sio hayo, sio kitu. Wewe kinachofanya uwe kitu, umekuwa qualified kwa sababu ya kazi ya Yesu, yani umestahilishwa kwa sababu ya kazi kamilifu ya Yesu ya msalabani, the finished work of Christ. Hiyo imekufanya umekuwa ni mwenye haki wa Mungu. Zile mbwembwe zetu nyingine za kuhimizana utakatifu, wapendwa wengine wanasengenya, usiwe msengenyaji, Bwana anachukia. Sio mabaya hayo, lakini hata kwa usiyesengenya kabisa, hakuna mtu anayehesabiwa haki ya kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mrithi alisiye pamoja na Kristo, kwa sababu anajitahidi sana kuwa ibadani. Sisemi mchelewe. Fanyeni kama kupambana. Fanyeni kama kupambana, yaani kazana kazana kazana, unayo thawabu yako. Lakini swala la wewe kuhesabiwa haki, ufanyike mtoto wa Mungu, haina uhusiano wowote na hizo bidii. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Maana kuna watu wanaweza wakapata shida. Miongoni mwa watu wanapataga shida sana ni watu ambao wanafunga funga sana. Wanaanzaga kuandamwa na maroho ya pride, kiburi. Wanaanzaga kuandamwa na roho ya kuona kama wengine kama ni mwenye dhambi dhambi hivi, unajua eh? Hayo yafanye kwa bidii, lakini hayo yote hayana mchango wowote kwenye kufanya uipate haki ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Mchungaji na wasiwasi watu wanaweza kaniskota kikiwa nasema nawaambia wasifunge. Jamani, mimi nawaambiaga kuna wakati huko nafungaga huko, tena nafunga wakati ambao ndo kazi zimebana. Mwaka juzi nilikuwa naunganisha miezi miezi hivi. Yaani niliamua tap nikaanza si mwezi wa tatu. Mwezi wa kwanza nianza ngapi? Nilikuwa napiga tu siku zote 31 31. Si kama ziko 30 na siku zote nafunga. 31 zote nafunga. Nimefanya hivyo mpaka mwezi wa nimeanza mwanzoni mwa mwaka nikaenda mpaka mwezi wa 7, hiyo naifuta ya mwezi mzima mzima. Unanielewa eh? Na sifanyi hivyo nimepumzika, nafanya hivyo mimi mtumishi wa serikali. Nipo kwenye majukumu bize. Yaani hivyo hivyo unafikiri kweli nitahurumiwa kwamba jamani leo ni siku yake ya 29 baada ya nena maombi? Ah ah. Ukichelewa kidogo unafuata ofisini kule. Unajua unabidi ubebe pale maboksi yako, vitabu vyako. Hakunaga, lakini hayo unayafanya. Pamoja na yoyote hayo unayofanya, yote hayo, yote hayo. Hayo siyafanyi kwamba nifanye nini mwenye haki. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu?
Haleluya, haleluya. Kama mliiamini Injili, hicho ndio kilikuwa kigezo chenyewe. Hicho ndio kigezo kilichowafanya ninyi mwitwe watoto wa Mungu. Ni hicho tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa nilikuwa nimeongea kitu fulani sikukiona nimekimalizia. Waliokufa tangu enzi hizo wanakufa wakati wa Nuhu, waliokufa afa akawa ni mwenye haki, hawakuwa wanaenda mbinguni. Na ndio jamani, walikuwa waendi. Kuna mahali nilikuta mjadala wanajadili Samueli wa kwanza sura ya 28, maana Sauli bin Kishi ameenda kwa yule bibi wa Endori, anamwambia niinulie Samueli. Watu wanasema huyu bibi mchawi ni muongo tu huyu, hawezi kumleta nabii wa Bwana Samueli. Mwenzenu niwaambie aliyeinuliwa pale kwa ni Samueli mwenyewe. Mnafikiri alikuwa anaogopa bure? Kwamba maana yule swala kuinua watu toka kuzimuni alikuwa analifanya. Lakini akaona huyu leo huyu mbona anainuka, naona akamwambia naona Mungu. Ametumia Mungu yenye herufi ndogo ya ile God yenye G ndogo. Naona Mungu anatoka ardhini. Yaani amezoea kuinua wengine, ila huyu wa leo ni kitu kingine. Na alipokuja nafikiri akutoa majibu ya Mungu. Samuel aliyekuja alikuwa ni Samuel. Nawaambia kwa nini? Sio kwa sababu tayari leo yaongea, maana akisema mbona unanisumbua? Kama Bwana amekukataa, yaani unakuja kwa mtumishi wa Mungu umekorofishana na Bwana huko. Jamani mnanielewa lakini? Sasa wale wakina Samueli na unabii wake wote, one of the greatest prophets wa enzi ni pamoja na Samueli mnayemjua huyu mtoto wa Hana. Lakini Samueli nabii mkubwa naye alipokufa hakwenda mbinguni. Sasa walikuwa wanaendaga wapi? Wote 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 mnaojua wote wenye haki, with the exceptions ya watu wachache, muda ungeruhusu ningewazungumzia, lakini walikuwa wenye haki wakifa wanaenda huko huko kuzimu. Wote walikuwa wanaenda kuzimu. Tofauti yake tu ni kuzimu ulikuwa unakaa upande gani. Basi. Mmeelewa hiyo game ilivyokaa eh? Mnakumbuka Luka 16:19 hadi 26. Yesu alitoa parable. Alitoa mfano tu kwamba kulikuwa na mtu mmoja tajiri na mwingine Lazaro, walipokufa mstari wa 26 anasema yaani walipokufa Lazaro mcha Mungu akwenda mbinguni, anasema kule kuzimu. Yaani wote ni kuzimu. Wote walikuwa wapi? Kuzimu. Ila utajiri ndo akainua macho. Sasa akasema anamuona Lazaro maskini yupo kifuani mwa hakuwa anawaona akiwa hakuwa anawatazama mbinguni. Wote walikuwa kuzimu, palitofautishwa tu. Na somo langu linaitwa Eternity. Somo la umilele, nimechambua mambo hayo yote kwa kina. Kuzimu nimechambua vizuri. Mnajua ufunuo wa Mungu upo tu. Unaweza kujua jambo lolote ukitaka kujua. Naelewa eh? Nimechambua tafikiri nimewahi kutembelea. Mimi sina mpango wa kwenda kuzimu. Hata kwa maono sitaki. Yaani hata malaika akitu anambia wewe kama vipi wewe nenda mwenyewe. Mimi ngoja nifanye majukumu mengine. Hata akinihakikisha tunaenda tunarudi, naambia wewe nenda mwenyewe. Mimi ngoja nisome Biblia hapo. Lakini nimeielezea kwenye Yesu, nimeielezea kana kwamba nilikuwa natembelea. Yaani kumetofautishwa tu. Pale anaposema hivi maana yule Ibrahim alimjibu kwamba hapa kati yetu sisi na ninyi kuna bonde. Sasa hilo shimo lililopo hapa linatajwa kama Kasim Kiyunani. Linatenganisha kule upande wa kule ambako kule sasa sio mahali pazuri. Tunaelewana eh? Alafu hao waliokaa hapa kwenye kupumzika hapa ile kile kijisehemu cha huku walipokaa hao wengine kinatajwa kama Abraham's Bosom. Kifua cha Ibrahim ni aina ni kuzimu, ile kijeneo kinaitwa Sheol. Kwa hiyo wenye haki walikuwa kifa walikuwa wanakuja zao Sheol. Tunaelewana eh? Na yako yako tofauti tofauti. Yaani walipofungiwa malaika wale wanaosoma kwenye Yuda 1:6. Ile wao wamefungiwa sehemu nyingine kabisa, Kiebrania inaitwa Dulanel. Kwa Kiyunani inaitwa Tartarus, ni kwingine. Na lipo kabisa lakini ni under gloomy dungeon, ni gereza la chini. Kwa hiyo usione Biblia inaandika vile alafu iwe ni uongo. Biblia inachokisema ndio inachokimaanisha na inachokimaanisha ndio inachokisema. It says what it means and it means what it says. Biblia iko imesema hivi ndio. Kwa hiyo haiwezi kusema hivi na wale malaika wasiotunza enzi yao Mungu amewafunga. Alafu iseme hivyo kumbe inatudanganya. Hiyo ni Yuda 1:6, lakini na kwenye Petro wa pili 2:4 inasema kwamba ikiwa Mungu hakuwavumilia wale malaika walio akawafunga kwenye shimo la chini, manake lipo kweli. Jamani tunaelewana eh? Manake vipo kweli. Jamani mnanielewa? Sasa kilichotokea ni nini? Wenye haki wote, kila ambaye ni mwenye haki kwa staili yake hiyo ya kwenye dispensation ya kwake, kila ambaye ni mwenye haki akawa ipo Sheol, walihamishwa wote muda Yesu amelipa gharama kwa kukata roho. Mnanielewa eh? Yesu nimeambia kilichofanya akate roho afe ni maumivu.
Tunaelewana eh? Ili mtu kufa inabidi kuwe na sababu. Unajua eh? Kufa extinction inatokea tu roho inauacha mwili. Lakini haiuachi bila sababu. Tunaelewana eh? Ndio maana inatokea ajali, unasema una majeruhi 8 na watu 22 wamepoteza maisha. Kuna ambao walishafika sehemu sasa mwili roho haiwezi tena kuutumia huo mwili. Yaani imesha, unajua eh? Basi tunasema huyu ame, si ndio jamani? Sasa lazima kuwa kuna sababu iliyosababisha kifo kitokee. Sababu ya Yesu kufa ni maumivu. Na ilipaswa afe kwa maumivu hivyo hivyo ili neno lililotabiriwa na Isaya kwenye Isaya sura ya 53 litimie. Sasa Yesu muda huko Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu na nini? Yesu alipoachanisha roho yake na mwili pap, alikuwa anatoa kitu kinaitwa ransom. Alikuwa analipa fidia kwa makosa yote. Kwa hiyo hata wale wenye haki, na niwaambie tu wenye haki wa zamani shetani alikuwa anaenda akiamua kumgusa anamgusa. Akimwambia akiamua kumzuru anamdhuru. Sababu makosa hayo aliyafanya Adam, aka hand over kile ambacho amepewa yeye, kwa hiyo aliweza kuwatawala wanadamu. Jamani tunaelewana? Tunaelewana? Lakini Yesu alipolipa hiyo fidia, akaleta redemption, ukombozi. Yesu alilipa wanufaika wa mauti ya Yesu ni mpaka waliokuwa kule kwenye Sheol, waliokufa wote. Mnasomaje kwenye kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 51 mpaka 53. Inasema Yesu alipokata roho, alipokufa, makaburi yakafunguka, wenye haki wakatoka. Mnafikiri inazungumzia wenye haki wepi? Pale kwenye Kiyunani wanaita anabioskomai. Anabioskomai maana yake transmigration of souls. Yaani walikuwa wanahamishwa kutoka Sheol, wanahamishwa kwenye Ghana Aden, paradise, paradiso ya Mungu. Mnanielewa eh? Ndio maana nimwambia mauti ya Yesu wanufaika walikuwa ni wenye haki, hata wengine huko walikufaga enzi za Daudi, ila ni wenye haki. Muda Yesu anakufa wakahamishwa kwamba jamani. Kwa hiyo ninapozungumza ile Sheol ile kifuani kwa Ibrahim kule alipokuwa hawapo kule. Wote walipigwa transfer wakahamishwa wote. Jamani tunaelewana? Kwa sababu deni lililipwa. Tunaimbaga nyimbo nyingi sana walokole ila hatuzitendei kazi wala hatuziamini. Nyimbo nyingi zipo kwenye tenzi za rohoni, tunaweza tukaimba deni langu la dhambi Bwana amelipa. Tunaimba lakini umekaa unajihukumu, yani mtu amekaa ana guilt conscious, yuko guilt conscious, ila wimbo anaoimba deni langu la dhambi Bwana. Mwingine anaweza akasema unapoanza maombi ni muhimu sana uanze kwa kutubu. Anaweza akaiwekea na rangi nyingi. Huyu mtu yeye mwenyewe hata tukimwambia haya mwenzetu umefanya hivi, hata kuitaja mwenyewe anasema hii ni njia tu labda ni ya kujinyenyekeza na kufanyaje fanyaje. Alafu wimbo aliotumia kuimba dhambi zangu zote wala si nusu. Yaani mtu anaamini zimewe, anaamini kabisa kwenye kuimba anaimba, ila kukiamini hicho anachokiimba hata akiamini. Na ndio maana kuna sehemu mnateswa na adui kwa sababu kuna kamlango mle ndani ka guilt consciousness. Yaani kuna kadhamiri kadhambi kule ndani kana kwa tambua yeye tu ni mdhambi tu. Unajua eh? Kanatambua tu yeye ni mdhambi. Anakatumia adui yako akao kuwapiga na ayo waamini. Na nielewa? Kuna watu walikuwa wanaenda kumwambia mtu mwenye mapepo, wamemzunguka pale. Wanajiandaa sasa, sijui nani alielekeza kama inabidi kuanza na mapambio. Kuna pambio zenyewe inabidi ziweze kutisha tisha. Moto umewa. Mwenye mapepo akasema nitaje, akaanza mtu nitaje dhambi zako. Yaani mwenye mapepo si ametanani vile. Anasema kwamba naona kuja kuniombea na anaanza kupoint kwamba nitaje dhambi zako, sema nitaje dhambi zako. Sasa mtu kwa sababu siku zote ameshajihesabu ni mwenye dhambi, akasema isije akanikumbushia labda huo muda mnafanya hivyo mmesha lose confidence wote wote wote, mjiandae hiyo ngoma ikae na nyinyi mpaka jioni. Mmeshatolewa kwenye running track. Haleluya. Yaani wewe leo hii ndio utishiwe na pepo eti nitaje dhambi zako. Eh? Kuna wadada wa Kasveta, chuo kimoja kwa Dar es Salaam, wanamuombea mwenye mapepo, wakapoteza focus, wanaanza kumsikiliza. Akaambia ni nyinyi mngeniona nilivyo hapa, msingeniombea. Kwanza tuko si watu na si tuko si 6,000 si elfu ngapi. Ila mimi kiongozi wao kwanza nina jicho moja, nina makwato mawili ambayo sasa wanaweza kuwaza anapowasimulia alivyo, wanatengeneza imagination. Yaani pale ndani aliondoka mmoja mmoja, mwishoni mwenye mapepo akabaki mwenyewe. Kwa sababu wameacha focus, wao waliagiza tu toeni pepo. Swala yeye aanze pepo aanze kujieleza anavyotisha kwamba ingawa anamkia si mkia wake si unafanyaje, kwato inatokea chini mpaka kwenye goli. Wanaendelea kusikiza kwa wanatengeneza picha kwa atakuwa anafanana mmoja mmoja. I say Watu wa Mungu, tumepewa asili mpya. Tumeelewana eh? Tumepewa asili mpya. Yanapokukuta mambo yanayohitaji wewe utembee kama mtoto wa Mungu, sio sehemu ya kutafutiza dhambi, sio sehemu unakuja kuamshwa umhudumie mtu kwa anahitaji huduma za kiroho, unaanza kwanza mwenyewe kuanza kutubu na wasiwasi tu. Ule muda unapiga magoti kutubu, hiyo hayo mashaka yanakuwa ameshaenda. Jana niwaelekeza hapa jinsi mashaka yanavyo deactivate imani yote. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Utapopata ufahamu unaozungumza, ukaelewa kazi ya Yesu, ukaelewa kuhusu asili yako mpya, ukaelewa kwamba wewe ni mtu uliyesamehewa, ukaelewa ni mtu uliyetakaswa. Sio kama ndio utapokuwa umepata leseni ya dhambi, isipokuwa viwango vyako vya kuishi vitakuwa viko juu sana kumfanania Kristo. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo jingine lilotokea wakati Yesu amefufuka. Mchungaji, nimalize saa 7, unaniuliza nimalize saa 7 au niende hadi na nusu? Sasa hivi saa 7 kasoro dakika 5. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, naomba niguse mambo mawili mengine afu tutapata break. Afu mengine yataamliwa hapo hapo. Mtaenda kujisikilizia, mnazo nguvu za kuendelea au vipi? Amen. Hizi story tamu, tumii ikiwa kwenye mazingira mazuri tunaweza tukazipiga hizi story masaa 5 tukaendelea hivi hivi kama kawaida. Sasa kitu kingine ambacho Yesu alikifanya alipokufa, alipozikwa afa akafufuka, nini kingine kilitokea? I say haya mambo mazuri sana. Huyu mtoto Mungu amemtumia. Nilikuwa nafafanua hapa mtoto dakika 2 na kweli amechukua peni ameenda kuchora chora kule kwanza. Lazima mmeelewa sasa maisha ya kiroho ya mtu mchanga eh? Yani lazima tu kuna vivurugu vurugu vinaweza vikatokea, ila mnamrudisha huko kwa upole, mnamsaidia bwana, asili yetu mpya haitaki na hiki. Huku mnamjenga kwa neno la Kristo. Tunaelewana eh? Yesu alipofufuka aliketi juu sana. Aliketi juu sana kuliko mamlaka zote, kuliko falme zote, kuliko usultani wote, juu sana kuliko majina yote atajwa. Yaani kama kuna majina, jamani, kuna majina mengine yanatisha, mnajua eh? Sasa majina yote atajwayo, Yesu baada ya kufufuka akaketi juu. Haya mambo mazuri sana. Hivi unaweza kaandika Waefeso hapo kwako, mimi nisome hata mwenyewe peke yangu tu hapa. Lakini wewe andika kwanza Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea. Naomba unisikize ili andiko nalisoma. Inasema hivi. Nasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, sisi tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua. Ona sasa, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa kiroho. Juu sana, sema juu sana. Juu sana. Piga tena kelele nyingine, sema juu sana. Juu sana. Kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ulimwengu ule ujao. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ongeza hapo Efeso 2:6. Anasema hivi, akatufufua. Yaani unapoamini, hata kama Yesu alifufuka miaka 2000, unapokuwa umeamini kwenye uzima mpya huo, unakuwa nao umefufuliwa pamoja na Yesu. Au kuwa umezaliwa kwa jinsi ya mwili, lakini Yesu alipofufuliwa, Mungu anakuwa aliwafufua na waaminio wote. Tunaelewana eh?
Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Yaani sisi mnapotuona hivi, kule Yesu alipoketi kule, hajaketi peke yake, ameketi na jamani, tunaelewana? Tunaelewana eh? Tumeketishwa pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Yesu akukaa juu ya vitu vyote hivi hivi. Ongeza hapo andiko wa Kolosai 2. Yaani hizi habari hizi sio kama mimi nazisoma sasa hivi mpaka nazishangaa. Kolosai 2 Kolosai 2 mstari wa 14 hadi wa 16, ingawa nataka tu wa 15 na 16. Naomba nirudi nyuma kwa 14. Akisha kutusamea makosa, anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyoandikwa na uadui akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Angalia hapo mstari wa 15. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi inanitosha hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akwenda kutuachia sisi, aenda akamchokonoe adui hivi, alafu atuachie sisi tupambane. Yesu ni mchungaji mwema. Uje kuwa na mtoto anaenda akishaona yupo na baba anajiamini. Kibauza mmoja anamvuta shati hapa na hivi, anaweka baba. Yaani huo msala unaoendelea hapo, akigeuka mjuane. Yesu hakutufanyia hicho kitu. Tunaelewana eh? Alienda kule kule wanapokaa maadui, akawachokonoa chokonoa, akawamaliza kabisa. Alafu ndo akaenda kukaa na sisi huku juu. Hapa ndo ambia sasa pale yote anayetikisa mguu hivi unampiga. Tunaelewana eh? Tunayavuna mambo ambayo tukayafanyia kazi, tukawa ni finishers. Sisi yani ameshawaponda ponda ila anasema kila anayetikisika pale nimewapa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za adui. Hamna kinachowazuia. Yaani amejiridhisha, ameponda ponda kabisa. Alafu sisi tuko hapa tunasubiri nani anatikisa pua yake hapa. Huyu tunamkanyagiza. Ndio tunavyofanya sisi rohoni. Sawa, pia waamini hawajui. Warumi 16:20, Mungu mwenyewe wa amani atamseta chini ya miguu yenu shetani upesi. Sasa shetani amesetwa chini ya miguu, amesetwa chini ya miguu. Lakini wapendwa, madudududu yakitokea utasema shetani amejiinua. Shetani amejiinua. Yaani aliyesetwa miguuni. Nyinyi mnamwachaje hadi anajiinua eti? Eh? Watu wa Mungu tunaelewana? Tunaelewana? Naomba niwafafanulie kilichofanyika kwenye ile andiko. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Kwenye Kiingereza wameandika lugha nzuri, wameandika having disarmed all the principalities. Hey, neno hiyo kudisarm, disarmament. Tafsiri yake ni hii. Kiswahili hatuna maneno mazuri. Ndio maana wameandika akisha kuzivua enzi. Hawajajua wanatafsirije neno disarm. Having disarmed, Yesu ali disarm falme wote wa giza na mamlaka. Kudisarm, kwa mfano sisi hapa tungekuwa ndio kikosi cha jeshi cha nchi ya Mali. Tunaelewana eh? Alafu kuna kanisa jingine pale ni kikosi cha jeshi cha nchi ya Nigeria. Sasa tunaenda kupambana. Tukienda pale tukiwapiga wale kabisa. Tukishawapiga tukawanyang'anya na silaha zao. Kijeshi wanaita wamefanya disarmament. Tunaelewana eh? Kwa hiyo Biblia imeandika having disarmed, yani Yesu alimdisarm, alimpiga, akamshika, akamnyang'anya na isije kabakiwa nazo. Ndio alichokifanyaga Yesu hicho mwenzenu. Tunaelewana eh? Alafu Yesu huku mwilini walimuona analia. Ndio maana napenda Injili ya Luka. Luka bwana kwa maamuzi yake aliamua kubadilisha, alitafuta video ya Yesu, hajaandika. Tulikuwa tunasoma Synoptic Gospels. Tunachambua, tunasema hivi huyu Luka ametoa wapi haya maneno? Maana wenzake walioshuhudia kina Mathayo wameandika Yesu alilia Eloi Eloi. Yeye akasema yeye akaandika tu Mungu wangu, mikononi mwako naweka roho yangu. Alichagua mwenyewe. Alikuwa anafuta kitu kinaitwa a cry of dereliction. Isionekane Yesu amekufa ni kama vile amezidiwa, alitaka kwenye ulimwengu wa kwake. Muda anaandika injili yake mwaka 60 AD. Alitaka watu wajue Yesu alikufa kishujaa. Yeye akamuandika toka kwenye point ya kiroho. Kwa hiyo anajua yalisikika hiyo ya Eloi Eloi lama sabakitani. Sasa akasema hii inaonekana kama Yesu alizidiwa sana. Kwa hiyo yeye kwenye ulimwengu wa kiroho kweli kwamba Yesu alikuwa alii. Ndio maana hapa anasema yale mahati yanayotushtaki yote ameyagongea msalabani akayafanyia mkogo. Mkogo ni show. Unafanya gwaride la maonyesho ndio inaitwa mkogo. Sasa Yesu aliyapigia gwaride, yani gwaride la maonyesho. Yaani anaangalia anayashangilia.
Unajua watu wanafikiri alikuwa amekaa anaumizwa analia, huku nje ndio mwili lake, lakini yeye mwenyewe alikuwa anashangilia. Mamisumari pwa pwa, anasema ehe, bara la Marekani wote nimewapata hapo. Gongeni na huku. Pwa pwa, bara la Asia na Australia yote nimeyapata. Akawa anashangilia, akayafanya mkogo. Tunaelewana jamani? Nayo ameyafanya akiwa amemdisarm. Tumepewa kumshindana na adui ambaye kwanza amepondwa pondwa, silaha amenyang'anywa, alafu ndio tunakuwa na visingizio vingi vya shetani amejiinua sana. Shetani kwa kweli amejiinua. Jamani, tuelewage nafasi ya Haleluya! Tuelewe nafasi ya mwamini. Yaani tangu nimejua haya mambo. Hey. Sasa napenda hadi ugomvi na maadui. Sio maadui wa kimwili, huku mwilini sina maadui mimi. Tunaelewana eh? Sina mwanadamu ambaye ni adui wangu. Kuna walokole waoga ndio wana maadui wanadamu. Kuna una maadui wanadamu ni muoga. Na muoga ndio usiku anapiga maombi ya hivi, na waua wachawi wote. Wachawi wote ninawatekeleza. Sasa wachawi wote wafe kwa moto ili iwe nini? Kwenye Agano Jipya utasikia Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi aishi. Wewe unatusomea hilo andiko leo unalielewa maana yake? Kwenye Agano Jipya wachawi, wezi, wale wote ni dhambi, tunahitaji neema ya wokovu. Wote ni wote sawa, wote sawa. Kwa hiyo yale maombi ya ninawaua wachawi wote, nachora mstari, nawapigia mstari mwekundu, akivuka hapo wachawi wote wote wafe. Yesu anakuangalia wewe, anasema hata hujui. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi kwenye mwili kunakuwa sina adui. Sina adui. Mchawi naye sio adui yangu kwa sababu amekuwa disarmed. Yaani mchawi vya kunitegesea hapo kwamba akivuka hapa waweke hapa vilizilizi na vinywele, maana mambo ya uchawi ni uchafu uchafu. Na vimavi vya bundi vimewekwa kwenye kitambaa kwamba eti nikiparuka hapo tu hivi eti ndio nime paralyze. Hicho cha hivyo kwa sababu hakiwezekani. Labda awe ni muamini ambaye hajui nafasi yake. Lakini sisi, na ndio maana siwezi kuomba maombi ya kuwaua wale washikaji, ni wa kawaida sana. Hamna haja ya kuwaombea wafe. Tunaelewana eh? Nitawahubiria wakikataa injili, kipo yupo huko ambaye amepewa kazi ya kuwabatiza kwa moto. Si nikawachanganya, maana tumeshaambiwa kubatizwa, kwa moto, tunabatizwa sisi. Kumbe lile andiko lingefanywa exegesis pale pale chini ameelezea kabisa, yeye ajaye atawabatiza kwa Roho, aongee na walokole, anaongea na jamii yote inakuja kumfuata kubatizwa. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hapo chini anafafanua mstari ambaye winnowing fork, pepeto lake liko mkononi mwake, atachukua ngano ataziweka ghalani, afu makapi atayateketeza kwa moto. Yaani mistari inafafanua cha hapo juu kile bwana utakutaka walokole wanapofafanuliana vifungu. Tunabatizwa kwa moto, kubatizwa kwa moto ni kupita kwenye majaribu magumu magumu. Hey, wamembandikizia Mungu maneno mdomoni. Hey, Mungu atusaidie sana. Sasa natamani uelewe kitu kimoja. Hapo ndakuwa, alafu tutaweka break, si ndio eh? Alafu tutaweka break. Shetani mnayemjua shetani alijidhatiti. Kuna somo langu moja inaitwa Spiritual Warfare, vita vya kiroho, nimechambua. Akaweka system kamili ya utawala. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana jamani eh? Na hiyo system haina mapepo peke yake. Hivi vipepo vya kwa jina Yesu tunaungua moto. Yaani hivi tunazungumza karefu kakule chini kule hawana kitu. Tunaelewana jamani? Na vimapepo havina miili. Miili yao waliipoteza. Muda utatosha nikuelezee. Ndio maana anang'ang'ania watafute kitu kingine cha kukiingia. Waliamriwa wakae hapa hapa, waliamriwa wakae hapa. Sio kuzimu, na wenyewe hawakupendi. Usione unamwambia tunakuapisha Mungu, si Mungu kuingia kwenye Abusos. Huko kuzimu kuna miongoni mwa mashimo kuna limoja linaitwa Abusos. Abusos hiyo sasa kwa ndio mahali pa kukaa. Hata wenyewe hawapendi, hata wenyewe hawataki. Kwa hiyo unamwambia Yesu mpaka anamwambia tunakuapisha. Tunakuapisha Mungu usitutese. Lakini anampa request usituamuru kuingia. Yaani wenyewe shimoni hawakutaki. Jamani tunaelewana eh? Sasa hiyo tunaiona nikalia mpaka kule chini. Lakini shetani yupo pale, alafu kuna next to yeye zinazofuata hapo kuna falme na mamlaka tunaziita kingdoms and principalities ziko chini yake hapo. Chini ya hizo tena kuna wakuu wa giza au wanaitwa wakuu wa anga au princes. Yaani huyo prince mmoja tu, mmoja hivi prince anaitwa prince, maana yake alikuwa daraja fulani la juu la malaika, ila akaasi.
Sasa hao princess, unaona princess tu prince ambaye ameitwa na kwenye Biblia wamemtaja tu wakuu. Hao wanaoitwa princess, zaidi principalities ndio inaita no from the prince. Huyo anaitwa prince mmoja anaweza akawachachafa hata malaika wa Mungu. Sasa sisi hatujajua Yesu amefanyaga kitu gani. Yesu, kama mnanielewa jamani. Mnajua mnasoma kitabu cha Danieli, mnaona malaika Gabriel alituma ampelekee, yaani Danieli anaanza kuomba tu malaika ametuma. Peleka ujumbe. Unafikiri aliuleta siku hiyo hiyo? Mnafikiri alichelewa siku 21? Mnafikiri alichelewa siku 21 kwa kupenda kwake? Maana sisi huko kwetu kila ikifika tu Januari tuna siku 21, mwezi wa sita za kanisa zima, tena siku.